Majuma matatu yaliyopita, ulimwengu mzima ulishabikia umaarufu wa vijana chipukizi wa Ghana waliotoa kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Black Satellites walitoa ushindi wa mabao 4-3 kwa njia ya penalti dhidi ya Brazil na kutoa ushindi huo kwa mara ya kwanza kabisa. Wiki moja baadaye, timu yao ya taifa ilifuzu kwa dimba la kombe la dunia kule Afrika Kusini. Iwapo Kenya inanuia kuiga mfano wa Ghana katika siku zijazo, basi haina budi ila kuanza kuinua soka mashinani, kwani hapa ndipo Ghana ilipowatambua washindi wake chipukizi wa dunia. Na katika hali ya kupiga hatua, shirika moja la michezo kwa jina Mavuno Michezo limeshirikiana na kamati ya Olimpiki Duniani IOC pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa UNEP katika kutambua na kukuza vipawa katika daraja la chini.
Kuna vijana wengi wanajua kucheza mpira na kweli wanacheza vizuri, lakini ubaya ni kwamba inakuwa wakati ambapo hawezi kutambulika.
Shirika la Mavuno Michezo kwa sasa limewaleta pamoja wachezaji chipukizi zaidi ya 2000 kutoka kote Nairobi katika mpango wa Play for Planet, Play for Peace ambao unajumuisha timu kadhaa za kina dada.
Madhumuni yetu ni kuwasaidia vijana wote, wavulana, wasichana, kwa kuwapatia jambo ambalo wanaweza kufanya, jambo ambalo litawapatia matumaini ya maisha yanayokuja.
Wadau hawa wanaamini kwamba wachezaji wa siku za baadaye watagunduliwa na kukuzwa katika mashindano haya.
Sasa imekuwa ni kama sisi tujitokeze kwenye mitaa ili tuweze kuleta wale vijana ambao wanapenda mpira pia wana talent kwenye national teams.
Tayari katika eneo la Karura, shirika lingine lenye muundo sawa na ule wa Mathare, Kaiser, umewasajili zaidi ya wachezaji chipukizi 3000, baadhi yao ambao tayari wameonyesha kukomaa katika mchezo wa kandanda.
Sasa ndio wakati tumetoka sasa Africa Cup of Nations, tuko World Cup South Africa. Sasa ndio wakati wa kwanza, na kama wananisikiza ingekuwa sasa ndio mbio ianze.
Na labda ni katika imani hii ndipo kamati ya Olimpiki Duniani IOC kupitia mkurugenzi wake wa masuala ya kimataifa Tommy Sithole na mkuu wa kitengo cha michezo katika shirika la UNEP Theodore Oben walipoungana na shirika la Mavuno Michezo na Kaiser katika kutimiza ndoto hii.
Would like to use football to promote environmental awareness and action, because we know that a lot of people are passionate about football, and to be able to send environmental messages to them.
Hata hivyo, licha ya mashindano haya kuleta pamoja zaidi ya wachezaji chipukizi 2000, hakuna afisa yeyote aidha wa KFF ama FKL waliohudhuria mashindano haya, jambo linaloeleza bayana jinsi wasimamizi wa kandanda humu nchini wanavyozidi kupuuzilia mbali mashindano kama haya.
Hapa ndio talent inaweza kupatikana na inaweza kukuzwa ikiwa bado changa.
Mimi naona future Harambee Stars iko hapa. Vile tumeona game ya kwanza, tumeona vijana wengine wamecheza.
Hata hivyo, wadau hawa hawajafa moyo kwa kukosa msaada kutoka kwa aidha KFF ama FKL, na huku wao pamoja na wengine kama hao wanaoendeleza miradi kama hii kote nchini wakijizatiti, serikali sasa imesema itafanya kazi nao kwa pamoja kuwafikia azma hii.
Ikiwa wako pamoja sasa, wataweza kufanya program ambazo zitaweza kuwa za manufaa na washirikiane na serikali.
Na huku mashabiki wengi wa kandanda humu nchini sasa wakijiandaa kuendelea kushabikia ligi ya Premier Uingereza kwa vile Kenya haitakuwa katika mashindano muhimu barani Afrika na duniani kwa kipindi cha miaka miwili ijayo, ni ombi la wengi kwamba ifikapo wakati huo vile vyote vilivyozuia ndoto ya Angola na Afrika Kusini kuafikiwa vitakuwa vimeondolewa kufikia mwanzoni mwa mwaka wa mkumbo wa kufuzu kwa mashindano ya dunia. Na hadi wakati huo watategemea kuona vipawa vipya katika ligi ya kandanda nchini, vipawa ambavyo vitatoka kwa juhudi za mashirika kama vile Mavuno Michezo ya kutambua na kukuza wachezaji wapya haswa mashinani.
Naam, iwapo Kenya ina matumaini ya kufanya vyema katika mashindano yoyote ya kandanda siku zijazo, basi haina budi ila kuchukulia kwa umuhimu mashindano ya kandanda ya mitaani kama yanaendelea hapa, kwani wachezaji kama hawa ndio watakaochezea timu ya taifa Harambee Stars siku za usoni. Hayo ndiyo yaliyomo michezoni hapa KTN leo weekend hii.